Kutuangalia. Because we got transformation. Amen. Wale watu weusi kama njwao. Before niokoke nilikuwa more than the, I believe I was black more than this speak. I believe that. Huh? Kama nimeokoka na niko black hivi, niambia wakati nilikuwa pale, sasa nilikuwa pale. Tell me. Hallelujah. It transforms body, life. Hallelujah. Mpaka ikanitransform, nikaenda kuoana kwa familia ilikuwa kubwa sana. Hawakuwa wanataka kutuona. Hawakuwa wanataka kutuona. Kulikuwa na madharau. Ni Mungu alifanya nikapendwa kwa hiyo mboma. Na nilipendwa kwa nguvu na moto. Because of genuine salvation. Watu hata wanashangaa wa kijiji. Hii kama paka. It transforms. Say Lord. Say Lord. Lord, transform me. Inua mikono yako. Lord, transform me. Transform my thoughts. Transform my mind. Transform my mind. Transform me the way I think. Transform me the way I dream. Transform me, Lord. Say, I am transformed. I am transformed. I am transformed by the grace of God. I am transformed. Utakuta unaanza kuongea Kiingereza next year. Utakuta umeanza kuongea Kiingereza hata ukisimama hapa. Testimony unatoa na Kiingereza, yes. Pokea your grace, pokea your grace. Pokea your grace. Receive that grace. Receive that grace. Grace of transformation. May God transform your body structure. Hata ukivaa nguo uonekane ukiwa mzuri. May God transform everything. May God transform you squarely in the name of Jesus. And number 4, demonstration of God's love and grace. And demonstration. Mtu akikuona anaona you demonstrate God in the way you speak, the way you handle things. Even you find people quarreling, you don't continue fueling, saying kama ni mimi no akejona. Let your salvation demonstrate God and grace. Mtu anaona tu huyu mtu ako na grace. Amen. Kama ile nawaambianga grace hata ya kukula nyama hapa kwa hii conference. Watu wanachota chakula, unabeba nyama zao zote. Mwingine anakula minji peke yake. Hiyo inakuanga you demonstrate the grace of God. Mtu akikuuliza gay, kwani amekushotea nyama? Mwambie niko na grace ya kukula nyama sasa zote zimeelekezwa hapa. Demonstrate grace. Hallelujah. Unajua nyinyi mnasikiza sana vile watu wanasema. Mimi nitakula ubaki ukisema. I don't care. I don't care. Amen. Because I am demonstrating God's grace, and it is the grace which has lent thy servant to put so many meats in my plate. So I hit them, demonstrating the grace. Na mwingine apitia pale awekewa viazi. Ako na viazi na mchele. Na ni matata, anateta tu, anateta tu, ameniwekea. Eh? Hey, this is very important. Demonstrate God's love and grace. Wewe usionekane. Hallelujah. I'm back. Next time, to define hili jina grace. Na tuangalie the different levels of grace. Na tujue what is it. Na ni wakina nani. Hii nikianza kufundisha utakuta wengine hawana hapa. Na mimi hakuna mtu atakwambia you feel it inside you. I really don't have this. Mimi sikwambii, hata bishop hakwambii. No, unasema sasa I need that one. Now you start channeling yourself on now you can now do what? Achieve. Hallelujah. Grace, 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 grace. Grace inamaanisha ni kupewa vitu vya bure, kitu ambaye haujafanyia kazi. Because kama wokovu unanunuliwa, matajiri wangepossess vile wamepossess Kenya. Wangeikula vile wamekula Kenya. Mtu kama mimi singepata. Amen. Niko na 5 steps of salvation na sitafundisha because you are tired. Hallelujah. The 5 steps of salvation, because sitaki kuwasukumia. I don't feel like to continue pushing it inside you. With the grace of God, do you good. Unajua tunaambiwa tuokoke kwenye kipindi cha neema. The time is coming when God is going to shut the doors of grace. According to the book of Revelation, the time of grace is coming to an end. Actually, we are in the end times. As Servant Peter told you, that is why we are working so hard. Apostles and pastors, tuko na kazi ngumu kuliko ile ya zamani, because siku hizi wachawi wanaingia kwa kanisa. Wachawi wanaingia na wakae hapo. Pitani kitu nimeona hiyo ninasema. Wachawi wanaingia kwa kanisa wanakaa hapo. Na ndio hata wanakandia pastor mikate. Ako hapo. Wachawi wako hapo wanakandia, na tunajua huyu ni mchawi. Si bishop tunawajua hata ile ya huko chini huko kwenu. Ni kile kimchawi kikubwa na kinakaa hapo, ile wimbo kinaongoza hapo. Na ni kimchawi kikubwa. Lakini nyakati za zamani mchawi angeingia kwa kanisa. Siku hizi wanaingia mpaka devil worshipers. Kwa hivyo tuko na kazi ngumu vile ulisema. Wakati ulikuwa unasema hivyo nilisikia kama unani provoke. Because niliingia kwa hiyo viatu. Mahubiri ikiendelea, jaribu kujifix mahali pako, ikugusa useme na hapo ni pangu. Amen. Wameingia kwa kanisa. Nyakati zile hawakuwa wanaingia. Hakuna mchawi angekaribia madhabahu. Pale siku hizi wanangi wanrangi sana ni kwa Wakorino, watakubeba juu. Mkorino akizunguka hivi hivyo kwa kususpect tu, hata huo hauna, kwa kususpect tu.
Dudu, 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 dudu. Watakuacha huko waruko. But when you come to today's church, hata wachawi wananunulianga pastor suit. Ndio wanapeananga ile envelope nono. Kwa hivyo kazi ya pastor ni kumukinga. Ni kumukinga. Shetani ashindwe. I've seen pastors protecting witches. Na ukimgusa anakuambia unajua akikupeleka kotini sasa utafungwa. Tuko na kazi kubwa, tuko na kazi ngumu. Wahubiri wa leo the genuine ones wako na wale hawataki kitu. Amen. Mpaka mtu alikuja siku nyingine hapa akaconvince bishop akamwambia sisi tunataka kukufanyia harambee kubwa, niko na watu nikuletee, tukununulia na ako na watu, si mtu mchezo. Nikiita wageni wangu hapa tutachanga milioni 1. Bishop na wakati huko umefika akamwambia sasa mkinichangia gari mtakuwa mnanichangia mafuta. Pastor mwingine ambiwa hivyo hapa hapa. Ngai nioka mwathani. Hey! Hey! Na Wakikuyu wanachanga 100,000 hata hakuna kitu watachanga, atakuwa frustrated. Na hiyo moja iwekwe 2,000 ya kumalizana na yeye. The grace is ending. Na mali kidogo imebaki Yesu akuje, ni malaika wa mwisho ndiye kidogo hajachukua trumpet. The only prophetic imebaki in the Bible ni ile iko kwa Revelation. Yesu atoke kwenye mkono wake wa kiume wa Mungu, akanyange hatua tano, achukue farasi mweusi, alafu achukue usoni wa mamlaka, hagurume kama simba, ateremke aonekane angani. So huyu malaika ndiye amechelewesha, hajapiga hiyo tarumbeta. Yesu atoke akanyange hatua kama mfalme, avae hii crown. Afanye nini? Avae hii crown, achukue kama hii. Saa hiyo inasema atasikika akiguruma kama radi, atasikika akiguruma kama simba. Hapa sasa grace imefungwa. Na ndio sasa Revelation chapter 8 inasema na malaika akapiga tarumbeta, vitu zikaanza kutokea. Mpaka kuna malaika alipiga tarumbeta, maji mito ika turn into blood. Si tunapepeleza watu waokoke? Si wanakataa hii grace? Si hii sasa ni ile damu ya Yesu. Maandiko inasema that time mtu atajiokoa kwa damu yake mwenyewe. Because amekataa hii ya Yesu, atajiokoa na damu yake mwenyewe. Kwa hivyo huyu malaika alipiga tarumbeta, maji yote yakatani into blood, hakuna maji ya kunywa. Mwingine akapiga yake, jua likateremka, ikawa kama ni kikaango ile ya kukaangia chapati. Amen. Now when you read Revelation, inasema kwamba siku hiyo kanisa la Neno Beulah, akina Apostle Joao watakuwa kwanza wameenda wamenyakuliwa. Ndio Yohana anasema nikatazama na nikaona malango 12 ya nyumba ya Israeli, na pia nikaona umati mkubwa uliokuwa nyuma ukiwafuata. Nikauliza one of the elders, na huu umati wao ni wakina nani? Akaambiwa hao ni wale waliosha nguo zao na damu ya mwana-kondoo, wametoka kwa kila kabila. Sasa Watigania tutatokea hapo. Haleluya, tupigie Bwana makofi.
Ai! Wakikuyu tutokee hapo. Waluya tutokee hapo. Kwani inasema makabila yote. Waluya tutokee hapo. Imagine tukikutana hapo, nikiambia Mluya muga, ananiambia muga sana. Haleluya. Ukiambia Njaluo muga, inakuambia muga sana. Mmekutana hapo sasa. Masai imekuja bila nguo. Inakuambia soba, unaambia soba oleng. Seria ningai, naambia seria ningai abage nanoya. Hiyo iko sawa. Yaani tutakaa gugukoro gwikwega atia. Hallelujah. Ambia mwenzako it look beautiful. Sasa tukitoka ndio malaika waharibifu wanaachiliwa. Sasa sisi tumeondoka huko mbinguni, huko pale tunakunywa maji, tunakula mikate, tunakula kitu tunataka. By the way, hakuna njaa hata huko, kunaambiangwa hakuna hata njaa. Sisi tuna enjoy, tunauliza Yesu, Yesu, kwani ulikuwa na mambo mazuri umetufichia namna hii? Na ndio tumedhihakiwa na kuteseka. Hakuna jina hatujaitwa. Yesu anatuambia ni sasa nilikuwa nataka mshinde. Nilikuwa nataka mshinde. Ambia mwenzako Yesu anataka ushinde. Hiyo majaribu Yesu anataka ushinde. Mwambie hajakuachilia. Mwambie hajakusahau. Sasa from there ndio anasema kwamba hey, mwingine anapiga tarubeta. Mama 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 mama. Shh. Anasema nikaona nchi imefunguka. Kunatoka vitu twingine tunaitangwa scorpions. Anasema alipiga kwanza, nikaona farasi zimetokea kama moshi. Na midomo yao zingine ziko na manyoka zinakuja zinameza mtu. Ikimeza mtu inakaa naye miezi 6 bila kuuma kitu na hajakufa na akufa. Maandiko inasema siku hiyo kifo itakuwa imefanya nini? Chukua kamba ujitia kitanzi pale, mtu unakuambia samahani niache, mimi nangoja hukumu pia. Na ngoja nihukumiwe. Then death will be powerless. Maandiko inasema watu watateseka hapo miaka 1000. Hiyo scorpion ikikuuma unawaka uchungu miezi 6. Maandiko inasema na kuna watu watasindi kumtukana Mungu. Kwa hiyo mate, si ujiokoe, ulikataa kuokoka kwa njia ya neema. Unaona ni mzaa unafaa. Sasa umekataa hii neema, jiokoe sasa kwa damu yako. Hiyo mateso itachukua miaka 1000. 1000. Hakuna maji ya kunywa, hakuna kitu ya kukula, hakuna kitu ya green, hakuna anything, na hakuna kufa. Na alafu sasa miaka 1000 ikiisha, ndio maandiko inasema, I think in the book of Revelation chapter either 20, ndio inasema sasa hapo after that ndio sasa niliona malaika akapiga mwingine tarubeta, mauti ikaamrishwa, ikaambiwa mauti, leteni watu wenu waliokufa. Wale wewe bahari ulimeza watu, toa watu uliomeza bahari, wanatoka wakiwa wazima wazima. Na wewe kusimuni, leta watu, wanaleta wote. Maandiko inasema sasa niliona vitabu vimefunguliwa na kitabu kimefunguliwa. Na yule mtu ambaye hiyo kitabu ilikuwa imeandikwa mtu na matendo yake. Hata kama saa imeisha, situsome hapo tu. Hallelujah. Praise name of the Lord. Sasa hii neema, you are joking around the grace. Around the grace.
Revelation chapter 20, verse 5.
Verse number 12.
Verse number 12.
Yes.
It says, and I saw the dead.
Niliona wafu
Small and great,
Wakubwa na hata wandogo, hata wale watoto walikufa huko maternity. Imagine siku hiyo ni uhai, utahesabiwa na watakuja. Hata wale waliabotiwa, hata wale waliflashiwa. Ambia mwenzako, hata wale waliflashiwa. Mwambie cheza tu, cheza tu. Hata wale waliflashiwa, siku hiyo watasimama, wasimame nyuma ya huyo mama, wamwambie, mam, kwa nini ulininyima right ya kuishi? Mom, why do you deny me right to live? Kalianguka hapo, pap, ni dawa ilikunywa. Pap. Sasa kamesimama, mom, mami, why do you did this to me? Na uniambie sasa, Mungu atakaa kukuambia motoni. Kakikwambia hivyo unaenda kwa moto mwenyewe. Wacha ujinga. Kakitoa Mama Precious, Mungu hatasumbua watu, enda kwa moto, enda kwa moto. Ana hiyo kazi, watu watakuwa billions of billions. Ana hiyo kazi. Malaika anasimama na upanga tu hapa vile mnaona. Kuangalia, kanatoka kanakwambia, "Mom, ulininyima haki ya kuishi." Roho anakapiga pumzi, kanakuwa kamtu kazima, kanawambia pole, huyu alimesi na right zako za kuishi, ingia kwa uzima. Hii shaitani naye kupambana na hii. Maandiko inasema small and, mnasoma ama ni mimi ninasoma?
Small and great,
Small and great.
Standing before God,
They were standing
before God, And books were opened.
before God. Na vitabu si hapo ni vitabu. Ambia mwenzako vitabu. Books wa mimi nafundisha wokovu, mwambie ninafundisha wokovu. Mwambie mimi apostle ninafundisha wokovu. Books were opened.
And another book was opened.
In another book. So there are books and there are book.
And another book was opened, which is the book of life.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Wacha nikwambie, kuingia kwa kitabu, it is not so simple as you think. It requires a lot of kugiginyana. Amen. Na sijui kwa nini njia inaambiwa ni nyembamba. Njia ile mama. Ndio tulikuwa tunaimba Sunday school. Iendayo uzimani. Kwa hivyo kama umebeba miwa huwezi pitia hapo. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu, ena mĩrigo mĩritũ nĩ ũkũwata, iyo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke, gũtirĩ wĩhia ona rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Another book did what? Kitabu kingine kikafunguliwa.
Which is the book of life.
Hiyo ni ya uzima sasa. Mungu weka jina langu hapo. Oh my God. Nihurumie tu Bwana, nihurumie tu. Bwana, dhambi nimetenda ni nyingi, unihukumu tu mwenyewe. Hata mtu hawezi kuomba aseme hivyo tu, anasikia yeye ni mtakatifu sana. Huwezi kuambia Mungu tu, Mungu usihesabu dhambi zangu. Mungu tu ni wewe tu unajua zingine. Hata kama zingine, hata kama ile ganga anasemanga dhambi nimetenda nyingi, lakini ingine ninawekelewa. Hii kuna ingi.
Anaimbanga hivyo. Anaimbanga hivyo. Umewahi kusikia akiimba hivyo? Dhambi niliyotenda ni nyingi kwa wimbo. Lakini ile ingine ni ya kuwekelewa. Sasa ambia Mungu ile ya kuwekelewa na ile ya kama kama kama. Bwana nihurumie tu ile ya kweli kweli. Kama ni kusema ukweli kabisa, ile ya katuruturu. Ile ya ukweli ukweli. Bwana nisamee. Yaani wewe una ai. Halafu Pastor Muthoni.
And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books.
Bas. Bas. Wakaanza kuhukumiwa kulingana na vile hiyo kitabu, hiyo vitabu ama hiyo kitabu imeandikwa. Mtu anaanza kusomewa. Anaambiwa ulikuwa unaimba sana. Unajiamini kweli kweli, unaanza kutu. Unajua Mungu akikwambia simama tuulizane maswali. Wewe umesimama hapo ndio sasa unasikia mimi right zangu zimevunjwa, mimi Mungu hajanifanyia hii, watu tulikuwa tunasoma nao wako kazi, wengine wako na watoto, wazazi wao sijui watoto wao wako wapi. Mungu akwambia funga nguo kama wewe ni mwanamke. Ama mwanaume funga nguo utoke hapo kwa ngeti tuulizane maswali. Utaweka mkia hapa urudi nyuma mbio. Sababu ile atakuuliza akuulize, unakuja kusema hapa na ulisomesha watoto na hata pesa zangu mwizi wa fungu la 10. Hey. Hey! Umeisha. Umeisha. Ndio Daudi anamwambia kwa njia ya unyenyekevu, anamwambia Mungu nimekuja na usihesabu dhambi zangu. Ukihesabu siwezi nikasimama mbele zako, lakini nikubali tu nianguke mikononi mwako. And you cannot continue sinning so that you keep confessing like David. Don't usichukue indoctrino hapa, inaitwa indoctrino. Fundisho mbaya. Sasa inasomwa ama inaendelea aje?
Verse 13. The sea gave up the dead who were in it, and death and Hades delivered up the dead who were in them, and they were judged, each one according to their works.
Tunataka tuongozwe na maombi.
14.
Sikiza hapo. Ikasomwa na majina yakasomwa na matendo yakasomwa. Hebu ilete hiyo. That 14.
Then death and Hades were cast into the lake of fire.
Bas.
This is the second death.
Sasa mauti ya pili iko. Ya kwanza ni utakufa, tuimbe ile wimbo ya kufanya nini? Mwananya ule agakwa negake, na ni uongo. Unafurahi na umeuma meno. Tuimbe hiyo tufanye nini? Ama tuimbe ile ya Kimethodist hiyo, ile ya tenzi za rohoni. Tuimbe tukuweke in a very nice casket. Very expensive casket. Watu wanasema alishikwa na casket ya hali ya juu. Why? Ile asi ilikuwa imebeba mwili, ilikuwa inafungua mabawa hivi. Ile ilikuwa imebeba baba. So what? You are going to hell honorably. Honorably. Tunakusindikisha. Enda tu, enda hell honorably. He is not the respecter of wealth. He is the respecter of true, genuine salvation. Sasa mauti na wale wote wenye dhambi, kifo ya pili, wanatupwa kwenye moto wa milele.
Verse 15. And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Bas. Sasa hiyo hatutaki uamini kuna jehanamu. Uamini ama ukose kuamini iko. Shetani ashindwe. It doesn't require you to believe. Uamini ama ukose kuamini. The fire of hell is real. It is there. Let's stand up.
Pigia Bwana makofi. Hiyo inaongea kama mahindi inachomwa. Hiyo ni makofi ya mahindi inachomwa. Situpatie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. I want you to ask God to perfect you. Nataka uambie Mungu akukamilishe. Ambia Yesu akukamilishe. That's the prayer we are praying now. Mungu akukamilishe through Jesus Christ. Mungu nikamilishe. God, Jesus, perfect me. Jesus, you are the perfecter. You are the perfecter. You are the perfecter. You are the perfecter. Inua tu mikono yako juu. Wewe ndiye mkamilishaji. Wamwendea Bwana kwa kusafi na kuosha
Kwa damu ya kondoo
yako yafunuliwa, umeoshwa kwa damu, kuoshwa, kuoshwa kwa damu. Inua mikono. Itutakasayo ya kondoo, niwe safi, niwe mweupe sana, umeoshwa kwa damu, kuoshwa kwa damu. Inua mikono yako. Itutakasayo ya kondoo, iwe safi, iwe safi, iwe safi, umeoshwa kwa damu ya kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo. Imba, imba na ujiachilie tu kwa Bwana. Bwana akukamilishe, Bwana akukamilishe, Bwana akukamilishe. Yeah. Kwa damu kuoshwa, kuoshwa kwa damu. Inua mikono, mwambie kuoshe. Itutakasayo ya kondoo, niwe safi, niwe mweupe mno, nimeoshwa kwa damu. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu.
Usinipite. Bwana kuoshe akamilishe kila kitu ndani yako. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. E Baba, usinipite Mwokozi. Funga macho yako, mwambie hivyo. Unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, yeah. Kila mtu yeah. Naomba unipite unapozuru wengine. Receive Jesus visitation. Yesu akutembelee tunapoomba. Yesu akutembelee as we pray. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee.
Asante Yesu.
Yesu akutembelee.
Yesu, tunakualika. Angalia wokovu wako. Mwambie Yesu, nimekaribia msalabani. Nimekuja unioshe damu yako. Nimekuja unitakaze. Ninakuja unisafishe. Ninakuja unisafishe. Ninakuja unitakaze. Nimekuja unifungue. Nimekuja kwa damu yako Yesu. Kwa damu yako, kwa damu yako, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Wewe unajua huna ukweli wa wokovu wako. Karibia hapa tukuombee kabla hatujaingia kuomba. Wewe unajua msingi wa wokovu wako ulivunjika. Wewe unajua uli backslide, lakini bado hujasimama. Karibia hapa tunapoenda tukiimba hiyo wimbo, kuosha kwa damu ya Yesu. Tuimbe kuosha kwa damu ya Yesu. Kuimbe kuosha kwa damu ya Yesu. Karibia hapa, karibia hapa. Wewe unajua msingi wa wokovu wako. Wewe unajua damu ya Yesu Kristo ilimwagika, lakini ulirudi nyuma. Mwambie nioshe sasa. Nioshe, nioshe. Nataka nioshe ili nione wokovu, ili nione uzima wa milele. Nahitaji nioshe, nahitaji nioshe.
Damu ya kondoo kuoshwa,
Amen. Nataka tusome tu verse moja. Nataka ukarenew wokovu wako. Wewe unajua njia za wokovu ulitoka. Ukaribia hapa tukuombee. Katika Revelation 22 verse 14. Tuweke hapo. Revelation 22 verse 14.
Revelation chapter 22 verse 14. Heri wasifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Kwa hivyo heri wewe Uliovua nguo yako na damu ya Yesu Kristo, umekubaliwa kuingia mji wa Yesu Kristo na kuendea kuingia kwa mlango, hata sio kwa nyuma. Unapewa right ya kuingia katika uzimani. Hautakuwa na kundikondamiwa tena. Wewe unajua ulioshwa na damu. Tuimbe wimbo huo sasa. Amesema heri waliovua nguo zao, na uimbe ukijua ya kwamba sasa ni kuoshwa. Sasa ambia Bwana, nimepata kibali ya kuingia mji wako, nimepata kibali ya kuingia kwa mji wako, nimepata kibali ya kuingia kwa neema yako, ninapata kibali ya kutembea na wewe, natebana kibali ya kutembea na neema. Wewe unajua ya kwamba umevua nguo zako ya kuosha. Tuimbe hiyo wimbo.
Kuoshwa, kuoshwa
Inua mikono tu juu. Tunataka kuingia mji wa Mungu. Usibaki nje sasa. Uwe safi. Nguo zako za kiroho, roho yako ondoa chuki, moyo wako ondoa bitterness. Tunataka kuoshwa.
kuoshwa, kuoshwa, kwa damu
Tunaingia sasa katika mji mtakatifu. Tukubalike sasa kutembea na hii neema, tuwe safi, tukubalike kirohoni sasa. Kwa hii neema tukubalike, tuoshwe, wokovu wetu ukafanywe upya, tukubalike upya, tukubalike upya safi. Damu ya Yesu itutakase, ituoshe, itusafishe sasa. Mwambie niko tayari, nimekubali kuingia mji wako, nikae amri ya kibali yako, damu yako iniitikie wote dhambi niliyokuwa nayo, wokovu wa kweli tuliokuwa nao. Nataka wokovu wa ukweli, ule ambao utaweza kuokoka. Wokovu wa ukweli, wokovu wa ukweli, wokovu wa ukweli, damu ya Yesu, wokovu wa ukweli. Mwambie nioshe, nioshe, nioshe jioni ya leo. Nimeamua leo, nimeamua kutakasika na ulikuwa kuingia mji wako. Heri waliovua nguo zao na damu ya mwana kondoo, wanapewa amri ya kuingia mji wa Mungu. Neema ilivyo leo, nianze kuona utukufu wa mbinguni, mbingu inifungukie, nianze kuona kibali cha Mungu. Tulisema tuliona Yerusalemu ikishuka, hiyo wokovu wa Yerusalemu, hiyo uhai ya kiroho, hiyo mito iliyo hai ianze kukuosha, uwekwe upya kiroho, uanze kuwekwa nguvu mpya. Pokea uwezo wa Roho. Limitations za wokovu, limitations zilizokukalia zote zivunjike, zote zivunjike. Kila vitu vinakushikilia vyote viondoke. Tunapaa, tunapaa, tunapaa. Yerusalemu inakuja, mji mtakatifu unaingia, mji mpya unaingia. Roho safi zinaachiliwa, roho nyeupe zinaachiliwa. Oh, ndio hiyo inakuja, mbingu inafunguka. Grace of heaven and earth, utukufu wa mbinguni unashuka duniani. Baba na hiyo wingu, Baba na hiyo uwezo, kila walikuwekea limita inabarikiwa nao. Vitu yote imekushikilia, vitu vilivyokufunga, vitu vilivyokukalia, vianze kuondoka, vianze kuondoka, vianze kuondoka. Ingia mji. Heri aliyevua nguo yake na damu ya mwana kondoo,
Ataingia mjini kwa milango yake. Leo tunaingia Jerusalem mpya. Oh, tuingie sasa, tuingie sasa, tuingie, tukubalike. Tukubalike jioni ya leo, tuvae mavazi meupe yaliyooshwa. Mwambie nioshe, usinipite jioni ya leo. Kama Bartimayo, usinipite Yesu. Mimi hapa leo nimesimama katika nyumba yako, nioshe niwe mweupe, nitakase upya, takasa wokovu yangu, revive wokovu yangu, revive my salvation, revive my salvation, revive me, revive me, Holy Spirit, revive me, revive, revive me, Holy Spirit, revive me, revive me. Akurevive tena, akutie nguvu mpya, akurevive tena, akurevive tena, akurevive tena, akurevive tena, urevivie tena, uinuke tena, upate nguvu mpya. Holy Spirit, revive my salvation, revive me, revive me. Mwambie akurevive. Wakati ulipokiri umeokoka, haumetenda dhambi zingine, mwambie nihurumie, zingine nisamehe, zingine zinanizuilia, mizigo nimebeba, mambo yananifungia. Oh Baba, ndio huyo nimesimama kwako, hurumia Roho, nitembelee jioni ya leo. Nimeokoka siku mingi, lakini sioni nguvu ya wokovu. Oh Baba, Baba yangu, hurumie, Baba yangu, hurumie, hurumie, hurumie Roho. Holy Spirit, usafishe upya, utakase, ufungue, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, hurumie. Baba shakarama, Rima shakarama, Roho Mtakatifu, nitembelee jioni ya leo. Mwambie akusafishe, mwambie akutakase, mwambie akuoshe, mwambie mimi huyo, mwambie huyu sasa nimesimama kwako jioni ya leo, nivike mavazi meupe, mavazi meupe pia ataingia, sio mavazi ya kiroho na pinki, vazi nyeupe la kiroho, vazi la wokovu. Hilo ndio nimejishindia, hilo nimesamehewa, hilo nimetubu dhambi yote, nimeondolewa hukumu, nimeondolewa vita. Samehe aliyekukwaza, samehe aliyekuchekelea. Roho nyingi zimekwazika, roho nyingi zimebeba watu. Samehe huyo, wewe achilia huyo. Unabeba huyo wapi? Kuna huyo amebeba mtu kwa mabega, wewe achilia huyo, unabeba upeleke wapi? Achilia huyo, samehe huyo. Kuna watu wanabeba watu kwa migongo, wewe hata watu unabeba kama kuni, wewe achilia. Angalia huyo sasa anabeba mtu na migongo. Achilia mizigo ya watu, achilia, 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 achilia vitu, achilia watu, achilia, achilia yote imebeba, yote yamekukwaza. The year 2025, release them, release them, release them, release them, release them. Waachilie, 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 waachilie. Kila mtu imebeba, nimeondoa kwako sasa. Yesu na damu, damu ya mwana kondoo.
Na hiyo damu ya mwana kondoo. Amesema heri wafuao nguo zao waweze kuingia mjini mwake, wapitie kwa lango. Leo Bwana wa majeshi, tunakuomba kama NENO BEULAH, wacha tuingie mji wako, sisi zote tukiwa na vazi la wokovu. Wacha tuingie mji wako mtakatifu, tukiwa wadogo na wakubwa, tumetabikwa kutoka mautini, tumetabikwa kutoka dhiki, tumetabikwa kutoka kwa laana, tumetabikwa kutoka kwa mito, tumetabikwa kutoka kwa majaribu, tumetabikwa kutoka kwa mateso. Ukauliza Yohana, hawa wametoka wapi? Wametoka kwa ile dhiki kuu, dhiki ya limitation. Ituachilie leo, dhiki ya limitation itufungue leo, tuingie mji wako ulio mtakatifu, tufungulie. Heri hao tunaomba leo, tunapofungulia kuingia mji wako, kila mahali alifungia, waliofungia na watu, waliofungia na manabii, waliofungia na mizizi, viondoke leo, wakuona wewe, hawataona mtu, hawataona mapepo, hawataona manyoka, hawataona majini, wataona wewe Yesu ulioketi juu ya kiti cha enzi. Tufungulie leo, ingia mji wako, ingia mji wako, tufungulie leo, anga yetu ifunguke. Oh Yesu, tufungulie Yesu, oh Yesu, ingia mji wako siku ya leo, mbingu ifunguke kuanzia leo, anga ifunguke, watu waingie katika mji wako. Yesu, tunakulilia, tunakuita siku ya leo, hurumia Bwana, tunanyenyekea kwako. Unasema hali yale limitation tumekuwa nazo kama kanisa, tumesalia na damu ya Yesu, lakini mang'ang'ano imekuwa mingi. Leo tunainama, tunasema damu ya msamaha ikaachilia milango, damu ya wokovu ifungue miji. Ile miti uliniambia leo leo itakuwa pamoja na wewe katika ufalme wa Baba, na sisi tunaingia kwa ufalme wa Baba. Baba yetu alituwekea ufalme, tunaingia lango la mji, tutatembelea njia za dhahabu, tutatembelea lulu, tutatembelea kibali. Neema ishuke ifunike watu wako. Uliniambia lile wingu, wakati aliniambia mji ulishuka, Yerusalemu mpya ianze kuingia, mji wa Mungu ingia ndani yetu, mji wa Mungu ingia ndani yetu, mji wa Mungu iteremke, mamlaka ya mji, uwezo wa mji, utawala wa mji uanze kuingia, uanze kuingia. Kiti chako cha ufalme kisimame, kisimame, kisimame. Yesu, ifungulie leo, ingia kwa lango lako, ifungulie leo, ingia kwa lango lako, ifungulie leo, ingie, ingie, mbingu ifunguke. Tunaomba siku ya leo, mbingu iliyofungwa, anga iliyofungwa ya Kenya, anga ya revival iliyofungwa, anga ya wokovu ya ukweli iliyofungwa na corruption za injili zilizoletwa, tunaomba leo anga ya ukweli ifunguke, isalie
Kwa mchanga wa Kenya isalie kwa ajili ya Kristo through revival, isalie kwa anga ya Kenya through revival, isalie kwa anga ya Kenya, mchanga wa Kenya isikie through revival, through revival. Church of Kenya experience through revival, through salvation, through salvation, through salvation. The land of Kenya, the soul of Kenya, ianze kuexperience through revival, through gospel, through churches, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Anga iliyofungwa, umesema heri hawa wataingia mji wa revival. Tunaingia mji wa revival, mji wa wokovu, mji wa ufufuo, mji wa revelation, mji wa miujiza, mji wa maajabu, mji wa ishara, mji wa maajabu. Waanze kuachiliwa, waanze kufunguka siku ya leo. Kila kanisa la Kristo katika nchi hii kule ilifungiwa, tunasema leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, through revival, through salvation, ishuka nchi ya Kenya. Kanisa hili la Kristo aliyolikamilisha lifunguliwe leo. Minyororo iliyofunga wokovu, ile ndivyo niliachiliwa leo, tunaisukuma kwa wokovu. Damu ya Yesu inaondoa kiwingu kieusi kiliyofunika revival Kenya, kiondoke, kiondoke, watu wapokee wokovu. Nguvu za mapepo zilizofunga wokovu Kenya zinaondoka leo. Bwana, tukubalike kuingia mji wako wa revival, kuingia mji wako wa revival. Shekinah glory of revival ianze kushuka. Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory ya revival ianze kuingia, ifunguke leo. Mlango wa revival through salvation ifunguke leo, ifunguke leo, ifunguke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Limitations iliyowekwa na makanisa yale wako yamefungia wokovu na revival. Hizo limitations zina break leo katika kanisa, aidha ni dini, aidha ni za kiroho, tuna break leo kila limitation imezuia true gospel. Tuna break leo, tuna break leo, tuna break leo, tuna break leo, tuna break leo. Kuwa na true revival, churches ya serious power of Holy Spirit from now, from now, true revival in Kenya, true gospel in Kenya. Tuna release, tuna release power of gospel in revival, in true revival. Ianze kuexperience katika ndani ya church in the name of Jesus. True people ianze kuexperience breakthrough of revival in the name of Jesus. Alisema heri walio watakatifu watapewa amri. Tunapewa na authority, tunapewa authority ya wokovu,
Twende tufungulishe wengine. Receive now. Receive that power ya kufikia wengi. Pokea power, pokea that authority, pokea that seal. Unapoambia mwenye dhambi afunguke, aache, aache hiyo seal, chukua now, chukua hiyo authority, chukua hiyo authority, chukua hiyo authority, chukua hiyo authority, chukua. Na unaponenea mwenye dhambi anakutii, anatii mamlaka yaliyo ndani yako, anakutii, anakutii. In Jesus name. Kutoka leo tunaingia mji wa Mungu nao kama kanisa. Alisema hili ndilo kanisa aliyo sana ndani yake. Tunaingia mji wake. Mji wake kuna njia za dhahabu. Anza kutembelea utukufu wa Kristo, utukufu wa ufukara ukuache, utukufu wa madeni ukuache. Njia za Kristo ni fedha, njia za Kristo ni ufalme, njia za Kristo ni utukufu. Ushuke sasa, ukufunike, ukufunike. Ingia mji wake leo, ingia the city of the Lord, ingia Jerusalem mpya kuliyojaa malaika maelfu, kuliyojaa watakatifu. Tuanze kushangilia tunapoingia mji wa Mungu, tusherehekee, anga inafunguka, watu waingie katika mji wa Mungu, anga ifunguke, watu wafunguliwe, waingie mji wa Mungu, wabatizwe na ukweli, wabatizwe na nguvu za Bwana, wabatizwe na Roho, wabatizwe. Pokea shangwe, sherekea, ingia mji, ingia mji, ingia mji, ingia mji, tushangilia, turukaruka, rukaruka in the city of the Lord. There is the joy in the city of the Lord. Joy, joy, joy. Shangilia, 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 ruka, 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 shangilia Bwana, shangilia ukuu. Tunaingia mji, tunaingia mji, tunaingia mji. Shangwe na vigelegele. Ah, shangilia, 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 shangilia. Kanisa inasalia labari teseke lekureta zia tulabrebo rakata zia lakarita siebo lakata sablebo rakalia rakuta sali lakureta sala lakari. Shangilia, shangilia, shangilia. Rapatisakala, rukata sabata, rukata labari, lakata sita, lakarita papa, rimashakakaka, lakura papasia, shangilia, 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 laparikatasa, rakutasiere, labarakatasa, lakurata sabe, rakita sabe, lakupashika, turukia Bwana, tushangilie, ila saila, ila raila jina, ila saidi, yakutelemebe, lakirabatisa, ishia, lakatisa, ruka, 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 rina shakala, rakila patisa, lakopasi, rakatesana, rabia, rakata, rakuribatasa, rabi, elapis, ilakata, ilakita sala, rukutisabale, rimakababala, rakatasia, rakutalaba, iriapakute, rashalala, rakotalaba, rinashakalabre, rakatasa, iakakos, joy, joy, the city of the Lord, joy the Jerusalem, mji ifunguke, mji wa revival, mji wa revival, mji wa miujiza, mji wa nguvu za Bwana, nguvu ya Yesu inafunguka. Angalia, ruka, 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 malaika wanaruka, mji uliojaa utukufu.
Tofauti na karibu na sharabu ribo vyote shangilia haraka bras. Shikapatesiano lakotesapia lakutesakana rakotesariata rakotesaya lakurakatesa liya baraka. Pokea uponyaji nao. Ponya maisha ya kiroho, ponya huduma yako, ponya wokovu wako, ponya wokovu wako. Kule walikuweka jeraha, kule walikulalia, ponya nao, ponya nao, ponya huduma yako, ponya nao, ponya nao, ponya nao, ponya nao, ponya nao, ponya nao. Kenya ipone, kanisa la Kenya lipone, kanisa la Kenya lipone, kanisa la Kenya receive revival. Anga ya revival inafunguka, nchi ya revival inafunguka, nchi ya revival. Kenya, Kenya, Church of Kenya, hear the voice of the Lord. Church of Kenya, Church of Kenya, experience power, experience breakthrough, experience signs and wonders, signs and wonders. Church of Kenya, receive it now. Lakatazia, lakurata sali, lakutasia, laburakatiza, lakarata sabo, rakalobetiso, rapalia, riva shekele brother. Rapato sakala brother, ramashekele brother. Ponya nao kiroho, ponya maisha yako na kuanzia leo. Naachilia healing, achilia healing in the church, achilia healing in the Christ, achilia healing now. Ule mto wa uponyaji, ule mto wa uponyaji, watu wapone kiroho, watu wapone mwili, watu wapone kipepo maisha. Kule wamewekwa sumu na shetani, kule kanisa limejeruhiwa, kule umeharibiwa, kule mwili wako umeharibiwa. Pona now, receive healing. Tunaponya kanisa, tunaponya mwili wako, tunaponya huduma, tunaponya huduma, tunaponya vipawa. Kule shetani aliweka sumu, ponya now, ponya now, ponya now. Receive healing, receive healing, receive healing. Kule ulijeruhiwa, receive healing now, receive it now. Kanisa la Kristo Kenya lipone now, vipawa vipone, mwili wako upone, pona, kanisa lipone. Oh, shika mwili wako mahali kunauma, mwambie niponye, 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 niponye. Rakatozia, pona, ponya, ponya kanisa, ponywa, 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 ponywa. Kanisa lipone, kanisa lipone, pona sasa. Tuna release grace of healing, healing rain, healing rain, healing rain, healing rain in the church, healing rain in the church, healing rain, healing, healing in the church. Heal church now, heal church now, heal church now, heal pastors now, heal prophets now, heal prophets now, heal pastors, heal bishops, heal pastors and prophets, heal apostles. Achilia healing, achilia healing, healing now. Anza kuponya, anza kuponya, ponya kanisa, ponya mioyo yetu, ponya mwili wetu, ponya viungo vyetu, ponya kila mmoja, pona leo, ponya, ponya, pona, ponya sasa, ponya sasa.
Jiombee, jiombee wewe, acha kuniangalia, jitanue. Ni wakati wa uponyaji, ni wakati wa uponyaji. Oh, rapatosialo, ponya, naomba tuponye. Kulasakala pradosia, kanisa lipone, tuponye la parato, tuponye, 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 tuponye la parako tosalo, rina shekela prodaya, tupone la, ponya, ponya. Bwana, tunapoingia mji wa Mungu, tunaponya, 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 tunaponya. Tunapoingia city of the Lord, kanisa linaponywa, watu wanaponywa, miujiza inatendeka. Rakatosia, leo ni siku, leo ni siku ya uponyaji. Ponya, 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 ponya la, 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 ponya la. Tuna release ile, receive it, ile, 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 ile. Tunapona, tunapona kanisa la baraka, tunaponya, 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 tunaponya. Kanisa liponye, receive ile, healing ray, healing ray, healing ray, healing ray. Ponya la, ponya la. Mji wa Mungu kuna uponyaji. Rabatokolo brada, tunaungana na malaika, tunaungana na makerubi. Mji wa Mungu kuna malaika maelfu. Tunatembelea njia za dhahabu, tunatembelea njia za dhahabu, tunatembelea njia za dhahabu, tunatembelea njia za dhahabu. Kile zinaitwa Kristo, tunaingia na Kristo, tunaingia ya kutu ya samawi. Zifunguke sasa, mji ufunguliwe kuanzia siku ya leo, yote ifunguke, ya samaradi, ya kutu ya jano zifunguliwe. Mji wa Mungu kuingia milango yake. Jiandae sasa, tunapaa. Jiandae sasa, imefika sasa. Malaika, kuna wingu limeshuka. Jiandae, tunapaa. Maskani ya roho imeshuka sasa. Tumejiandaa, funga boti sasa. Oh, maskani imeshuka. Tulikuwa tunangojea maskani ya the Holy Spirit ndio hiyo. Oh, mji mpya imeshuka. Alisema ninaona mji mpya ukishuka, inaingia mji mtakatifu, inaanza kuingia. Tunavuria mambo ya kale, tunavuria vizuizi vya kale. Jerusalem, Jerusalem inaingia, ingia watu wa yalabaria yakutia sile yabarikatase yabrakatisia. Jerusalem, hakuna kugua. Mungu atakuwa Mungu wao, itakangilia la baraka disi la bashara la pikatose rapatosai la karabake. Ruka, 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 ruka na watu wanafunguliwa, watu wanajazwa, watu wanapokea, watu wanainuliwa. Yakasia yakula patos, ingilia leo, ingilia leo, anga ifunguke, anga ifunguke, anga ifunguke. Shapalatosa ishilabate yakurapata ishakakalio rikiatosa rishialababa itakaloside rimeshakibalate rimeshalapatoka riakuyapatos ishibalaka. Fungulia la, tunaingia mji wa Mungu, tunatembelea njia ya dhahabu, tunatembelea njia za dhahabu. Milango 12 ifunguke kwa ajili yetu. Alisema milango itafunguliwa, atafungua malango, atakwenda mbele Yesu. Yesu ako mbele yetu, tunatanguliwa na malaika na makerubi. Milango funguka, milango ya
Revival, milango ya maelfu wakiokoka, wokovu katika kaunti 47. Funguka, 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 funguka. Tunafungua sasa. Inafunguka, inafunguka milango ya maisha yako. Alisema ataenda mbele yetu. Isaya 45 atafungua malango. Malango ya mji yamefunguka, malango ya dunia yatafunguka, malango ya ulimwengu yanafunguka, malango ya mataifa. Utaenda mbali, utaenda mbali. Kule umefungiwa, magereza inafunguka, limitations inavunjika. Oh, limitation, we are broken, we broke it, we broke it, we broke it, we broke it, we broke it. Rabashaka inafunguka milango ya mataifa, milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya kibali, milango ya destiny inafunguka, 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 inafunguka ya watoto, ya biashara. Pokea na pokea, pokea, inafunguliwa, inafunguliwa. Tushangilie, tushangilie Kenya, shangilia revival, revival 2026, revival 2026, revival 2026. Malaika wa revival wanashuka, wanaingia, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Shalaba, tuko mji wa Mungu sasa. Wewe jikabidhi, jiunganishe. Mji wa Mungu ni mtu mwenyewe. Tumesema mtu na matendo yake. Jiunganishe na uwepo ule uko. Sio wakati wa kufikiria utaombewa, ni wakati wa kuchukua nao. Tuko in the city of the Lord, tuko mji wa Mungu na amefungua. Malaika wanatembea hapa, nguvu za Roho zinatembea. Nao jifungue, wacha kuangalia, mwambie sitoki hivyo, sitoki hivyo, natoka na hizi nguvu, natoka na hii uwezo, natoka na hii miujiza, natoka na hii mamlaka, natoka na hii uwezo, natoka nao. Miji imefunguka, anga imefunguka, tuliongojea miaka 7 imefunguka finally, imefunguka finally. Anga tuliongojea miaka 7 imefunguka, imefunguka. Anga tuliongojea 7 years ya grace imefunguka. Tuta experience breakthrough NENO BEULAH. Tuta experience power of the Lord. Amefungua finally, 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 finally. We are receive power of grace. We receive power of grace. NENO BEULAH tumefunguliwa. Tuingie, ushangilie, ushangilie, ushangilie for 7 years, for 7 years. Shangilia, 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 shangilia. Shalababozekete rimashekelebrada rimasheketelababoza rimasheketelabe rimekateleboriaba. Inafungua na funguliwa miguu ya kwenda mbali sasa.
Tunakufungua uende sasa. Ile minyororo uliwekwa usiende, na nena ufunguliwe sasa. Wewe unasikia miguu kama imeshikwa, wale wamekushika wakuachilie. Limitations zivunjike, mauchungu ya mwili, mauchungu ya watu, vifungo toka, toka, vichomeke. Oh, Roho anaondoa, Roho anaondoa, Roho anaondoa, Roho anaondoa. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Utaenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali, utainuka, inuka kiroho, jasho mpya, ponya kiroho, ponya kipawa chako, ponya huduma yako, mwito wa roho, mwito wa uponyaji unapita sasa, mwito mpya sasa, unatembea, unatembea. Senda tu Bwana, senda Bwana, tunatembea, tenda kwa uwezo wako, natendeka sasa, tendeka sasa. Nataka watu washike viuno vyao. Shika kiuno chako. Hapo ndio watu wengi walimaliziwa nguvu za kiroho, viuno zao. Mungu aliambia Daudi atamfunga mshipi wa nguvu. Naomba ufungwe mshipi wa uwezo na naomba ufungwe mshipi wa uwezo. Wewe haukuwa na uwezo kiroho, fungwa nguvu za kiroho na pokea mshipi wa nguvu, pokea mshipi wa nguvu, nguvu za kuenda mbali, nguvu za injili, nguvu za kwenda mataifa, nguvu za kufanya kazi ya Mungu. Occupy kila position, occupy now, occupy, occupy kila position in the spirit. Occupy, pokea power, nguvu mpya za kiroho, nguvu mpya za kiroho, nguvu mpya. Funga mishipi ya nguvu, nguvu ya kuinuka, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuhubiri. Funga nguvu nao, funga nguvu. Wewe hukuwa na nguvu, funga sasa, funga hiyo nguvu, nguvu iliyonyang'anywa, rejeshewa nguvu ya kuona, nguvu ya kutabiri, nguvu ya kuona, rejeshewa, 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 rejeshewa. Kila nguvu iliyotoka, rejeshewa nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Nguvu za kuomba, nguvu za kuona, nguvu za kuimba, nguvu za injili, nguvu za kiroho, nguvu za kupigana na shetani, nguvu za kushinda vita za kiroho, nguvu za kushinda vita za kiroho, nguvu za kushinda mapepo, nguvu za kushinda wachawi, nguvu za kushinda majini, nguvu za kushinda magonjwa, nguvu za kushinda adui. Fungwa nguvu mpya na fungwa nguvu mpya, fungwa nguvu na fungwa nguvu sasa. Pokea sasa, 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 pokea sasa. Shalababababababa. Rakatosekerererere. Rimashakatalaba. Rekotozia. Shika kiuno chako tu. Kuna watu wanawekwa msipi, msipi ya brown, msipi ya white. Shika kiuno tu, shika kiuno tu, shika kiuno. Kuna malaika anatembea, kuna malaika, kuna nguvu zinawekwa, kuna nguvu zinawekwa. Fungwa sasa, fungwa nguvu katika hii Shilo. Tunafungwa nguvu za 2026 za kukabiliana na temptation, za kukabiliana na majaribu, za kukabiliana na mapepo. Na fungwa nguvu sasa, fungwa nguvu, mamlaka yaingie kwako. Receive it now. Inaanza kuingia, watu wanafungwa, watu wanafungwa, watu wanafungwa.
Tenda, tenda, tenda sasa. Tenda kwa uwezo wake. Tenda kwa mamlaka yako. Asante Yesu. Inaingia, inaingia. Inuka sasa. Pata hiyo nguvu. Shala. Wekelea mkono wako kwa kifua. Wekelea mkono wa kifua. Pewa nguvu mpya za imani. Kuanzia sasa ndri ya haki. Nguvu mpya sasa. Nguvu mpya za kipawa. Kipawa chako kiwe na moto wa Roho. Roho yako kuwe na nguvu za Roho. Kuanzia sasa pokea nguvu. Pokea nguvu za Roho. Pokea uwezo sasa. Pokea nguvu. Moto katika ndani yako. Kula ulizimika na washa moto mpya. Moto mpya. Moto mpya. Kuanzia saa hii. Moto, nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya. Nguvu mpya sasa. Asante. Inua mikono yako sasa. Bwana, tunakushukuru. Tunakushukuru. Tunashukuru. Tunashukuru. Tunasema Yesu, naomba sasa watie hiyo nguvu. Miji yao na mambo yao yote yafunguke. Uwezo mpya katika maisha yao. Nguvu mpya kuanzia leo. Waanze kuona ishara. Waanze kufunguliwa. Maajabu yaanze kutendeka. Na decree kutoka leo, limitation yote ivunjike now. Limitation kwa destiny yao ivunjike. Limitation kwa career zao ivunjike. Limitation kwa maisha yao ivunjike. Limitation kwa biashara ivunjike. Limitation kuanzia leo. Watu watakuja kuokoka. Watu waliofungwa wasiokoke wafunguliwe leo. Limitations za kuzuilia watu wasiokoke zivunjike leo. Limitations za dini zivunjike leo. Limitation kwa makanisa ivunjike leo. Kule kanisa limefungwa kama mboma, tunafungua leo. Kristo atembee huko. Kristo atembee kwa kanisa ya Kenya. Kristo atembee, alete revival kila kanisa. Tumeondoa limitation zilizowekwa za imani, zilizowekwa za madini, zilizowekwa za doctrine, zivunjike leo, zivunjike leo. Kristo ingia kwa dini, Kristo ingia kila mahali. Tunaomba revival, tunaomba revival, revival, true revival, true stars, true salvation, true salvation, true salvation, true salvation, true salvation. Ianze kuachiliwa kuanzia sasa. Bwana, nawaombea uwezo wako katika jioni ya leo. Uwezo wako ukae na wao na mamlaka yako yakae na wao, isiondoke. Waliokuwa wamelimitiwa na maroho na nguvu za watu kama diviner, kama mtu aliyoitwa Balaam na Balak, waondoe kwa destiny zao. Vile ulikemea Balaam na Balak pamoja na altar zao, wowote wameraise altar juu yao ili wasisucceed, tuna break hiyo limitation. Aliyotoa prophecy ya kuwafunga, tuna break now, tuna break now. Waliona wako na vipawa vikazuiliwa, tuna break now. Kila limitation in the spiritual realm, tuna break, tuna break, tuna break in the name of Jesus. Tunafungua la, tunafungua la, tunafungua la, tunafungua la. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe.
Walioandikiwa mambo ikafungwa chini, wafunguliwe la, wafunguliwe la. Waliofungiwa namba za chini, waliochorewa chini ya mchanga, na vita hiyo maandishi, limitation kwa mchanga, pashelia, ondoka leo, ondoka, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo. Tunaandika mambo ya baraka kwao, tunaandika kibali, tunaandika mambo mapya katika jina la Yesu. Kutoka leo wainue, wabariki katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Toa sadaka yako tushukuru Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu tangu asubuhi. Umekuwa pamoja nasi na sasa tu mahali hapa tunakushukuru Baba. Asante kwa jioni ya leo, kwa sababu umetenda na umetimisha. In Jesus name. Sema 2026. 2026. So breaking limit in Jesus name. 2026. Grace of breaking limit in Jesus name. 2026. Have grace of breaking limit in Jesus name. 2026. I have the grace of breaking limit in Jesus' name. 2026. I have the grace of breaking limit in Jesus' name. 2026. I have the grace of breaking limit in Jesus' name. 2026. I have the grace of breaking limit in Jesus' name. 2026. I have the grace of breaking limit in Jesus' name. Congratulations for breaking limit, for breaking barrier. Congratulations, congratulations. 2026, find the grace of breakthrough. Find the grace of breakthrough in the name of Jesus.
Umetenda mema, Yesu wewe. Yesu pewe sifa, Bwana wa mabwana, pewe sifa, umetenda mema, yeah.
Haya,
Haleluya Bwana.
haya, hivyo ratiba ya kesho. Haleluya. Hivyo ratiba ya kesho, umake sure tumefika mapema. Hivyo kesho hatutakuwa na first service, tutakuwa na service moja kesho. Nayo service ya kwanza tunaanza saa 3 kamili. Haleluya. Umake sure umefanya nini? Umefika.
Oh, piga Yesu makofi we.